Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Trending News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Urusi imefanya mashambulizi mazito katika mji mkuu wa Ukraine. Mashambulizi haya yamefanyika siku ya leo Ijumaa, na hadi sasa bado haijajulikana ni idadi ya watu wangapi wameuawa, lakini kuna watu pia ambao wamejeruhiwa. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Ukraine kupitia ukurasa wa habari wa Telegram. Utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev baadaye ulisema kwamba idadi ya vifo inazidi kuongezeka, lakini pia majeruhi wanaongezeka. Hata hivyo, kikosi cha wanajeshi wa Ukraine walisema kuwa Urusi ilirusha kombora moja la balistiki la Iskander kutoka eneo la Rostov pamoja na kombora la ndege la KH-66 au 69 na drone 65 za Shahed. Haya ni mashambulizi mazito ndani ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Urusi ni kama vile inataka kulipiza kisasi kutokana na makombora yaliyorushwa katika eneo la uzalishaji wa mafuta ya ndege huko Rostov. Mashambulizi haya yanajiri baada ya hotuba nzito iliyotolewa na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Wakati huo huo kukiwa na mashambulizi yaliyofanywa na Ukraine kwa kutumia makombora ya ATACMS ambayo yametoka nchini Marekani. Makombora matano ya balistiki na 40 ya ndege zisizokuwa na rubani za Urusi yalifika katika ardhi ya Ukraine katika mji wao mkuu. Ukraine imekuwa ikiwaomba washirika wake wa nchi za kimagharibi kutoa ulinzi zaidi wa anga kwa miji yake mikuu ambayo mingi iliachwa bila nguvu kufuatia shambulio la mwisho la mwezi wa Novemba katika gredi ya nishati ya nchi hiyo. Licha ya ulinzi wa anga wa Ukraine kuzuia baadhi ya makombora katika shambulizi la Ijumaa, hii tayari imesababisha uharibifu mkubwa katika mji mkuu wa Ukraine na kusababisha moto kuzuka katika maeneo kadhaa, huku mamlaka ikataka wakazi kusalia katika maeneo hayo. Lakini pia Urusi inadai kwamba huu ni mfano tu, lakini itakutumia makombora mazito tofauti na haya ambayo yametumika wakati huu. Moto ulizuka huko Kiev kama matokeo ya mashambulizi ya Disemba 20, kwa maana siku ya leo Ijumaa. Makombora ambayo yalipenya ulinzi wa anga wa Ukraine pamoja na uchafu ambao ulishuka kutoka kwa wale walionaswa imesababisha uharibifu wa majengo kadhaa katika mji mkuu wa Kiev. Kutokana na mashambulizi ya adui, uchafu ulianguka katika wilaya ya Oristifi, Solomianskyi na maeneo mengine. Kuna moto juu ya paa za majengo na magari pia yanawaka. Miundombinu ya barabara imeharibiwa, lakini pia maeneo mengi yameharibiwa. Mamia ya majengo ya makazi kwa sasa hayana umeme, lakini pia taasisi 16 za matibabu, shule za 17 za kindergarten na 13 zimeharibiwa pia. Hata hivyo, shambulio hili linakuja siku moja baada ya Vladimir Putin kuwapa changamoto nchi za kimagharibi juu ya mifumo ya ulinzi ya mataifa yao, akisema kwamba hata ulete mfumo wa THAAD, Urusi itarusha makombora yake na kwamba makombora hayo yatafanikiwa kulenga katika maeneo yaliyokusudiwa. Hata hivyo, moja kati ya kitu pekee ambacho Rais Putin anakitegemea ni juu ya makombora mapya ya Oreshnik ambayo mojawapo lilizinduliwa mwezi uliopita, na kwamba anasema hakuna mfumo wa kuzuia makombora ambao unaweza kulizuia kombora hilo, na amependekeza kwamba nchi za magharibi basi zinapaswa kuleta mifumo yao ya kiulinzi ili tu wafanyie majaribio juu ya makombora hayo. Urusi wakati huo imeapa na kwamba itahakikisha inafanya mashambulizi mazito na kwamba mpango wao ni kumaliza vita hivyo kwa kutumia makombora yao, lakini pia ikiamini nchi za kimagharibi ndizo zinazoipa jeuri nchi ya Ukraine katika kufanya mashambulizi ndani kabisa mwa Urusi kwa kutumia makombora ya ATACMS pamoja na yale ya Storm Shadow. Na wakati huo rais wa Urusi baada ya kupata taarifa kwamba eneo moja kati ya maeneo muhimu yameshambuliwa kutokana na makombora ya ATACMS, ameagiza kwamba lazima shambulizi zito lifanyike, na hivyo akatumia makombora mazito ya Iskander miongoni mwa makombora ambayo ni magumu sana kwa Urusi kuyatumia, ambayo ndio yamerushwa katika nchi hiyo ya Ukraine katika mji mkuu, pamoja na makombora mengine na ndege zisizokuwa za rubani zilirushwa katika taifa hilo na kudondosha makombora hayo. Hayo basi ndio tuliyokuwa nayo siku ya leo ya Ijumaa ya Disemba 20. Urusi imefanya makubwa katika mji mkuu wa Ukraine, lakini yote kwa yote ni kile ambacho kilionekana siku ya tarehe 18 ya mwezi wa Disemba baada ya kurushwa kwa makombora ndani kabisa mwa ardhi ya Urusi kwa kutumia makombora ambayo yametoka katika mataifa ya magharibi, makombora ya masafa ya kati ya ATACMS pamoja na yale Ya Storm Shadow. Endelea kufuatilia kupitia Trending News, tuendelea kukufahamisha mengi yanayotokea ulimwenguni.